Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. E Bwana, sisi tunaadhimisha mafumbo yako ipasavyo. Tunakuomba sana hayo tunayokutolea kwa heshima utukufu wako yatufae kwa wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiugama kwa furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Mbinguni. E Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu wetu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, Pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Mhasham Filipo Anyolo, msaidizi wake Mhasham Daudi Kamau na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako, hasa tunaowakumbuka katika ibada hii ya misa, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mme wake huyo Bikira, Mtakatifu Francisco wa Asisi, Mtakatifu Padre Pio, Mtakatifu Andrea, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
lakini utuopoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu hata milele.
na nguvu Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia maishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu, huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu.
Uondoaye dhambi za Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Mwili na kuwa dawa ya kuniponya. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili uingie kwangu,
lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Damu ya Bwana Yesu Kristo.
Yesu wangu, nasadiki kuwa umo katika sakramenti takatifu. Ninakupenda kuliko vitu vyote na ninakutamani uje rohoni mwangu. Kwa kuwa sasa siwezi kukupokea katika Ekaristi Takatifu, njoo moyoni mwangu walau kiroho. Kama umeshafika, nitakukumbatia na kujiunga nawe kabisa. Usiruhusu nitengane nawe kamwe.
Amina.
Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa Kristo.
Bwana, na sadiki ya kuwa wewe Kristo mwana wa Mungu atakayekuja ulimwenguni. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie mapato ya wokovu ambao amana yake tumeipata kwa mafumbo haya kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi kama ilivyo desturi yangu ni kusema asante tunapofikia tamati ya ibada hii ya misa. Asanteni sana, na hasa nyie ambao mnapata wakati wa kuweza kutazama na vile vile kujiunga nasi katika runinga hii ya Capuchin. Asante sana, na vile vile masista wetu, watawa wetu, asante sana, na tuzidi kuombeana sana. Wakati huu tuko karibu kuingia katika kipindi cha Kwaresma wiki ijayo. Kwa hivyo tuweze kuomba Mwenyezi Mungu azidi kubariki sisi na vile vile kubariki nchi yetu, kutukirimia sisi sote baraka ya kuweza kuwa maskini wa roho, na ili sote tuweze kupata ufalme wake. Bwana awe nanyi,
Awe rohoni mwako.
awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Enendeni na amani baada ya misa imekamilika.
Tumshukuru Mungu.
Muwe na jioni iliyojaa baraka na fanaka.
Pia na wewe. Bara na bahari furahini sana, tumemulikwa na nyota ya mbinguni. Bara na bahari furahini sana, tumemulikwa na nuru ya mbinguni. Tumemulikwa na nyota ya bahari, Bikira daima mulika, mulika nyoyo zetu. Tumeona leo mwangaza wa kweli, komboa kanisa, mulika, mulika njia zetu. Mama tuombee, mama tuongoze, kwa mwana Yesu kule mbinguni. Mama tuombee, mama tuongoze, kwa mwana Yesu kule mbinguni. Mama linatuvutia, tunatangaza sifa zako kwani bara shangilia bahari, tumsifu Mungu mama wa Mungu. Tumemulikwa na nyota ya bahari, Bikira daima mulika, mulika nyoyo zetu. Tumeona leo mwangaza wa kweli, komboa kanisa, mulika, mulika njia. Mama, mama tuombee, mama tuongoze, kwa mwana Yesu kule mbinguni. Mama, mama tuombee, mama tuongoze, kwa mwana Yesu kule mbinguni.
Capuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji.
Na pia niwashukuru tena kwa support unapatia Capuchin TV. Ile support tunapatia Capuchin TV ni muhimu sana, kwa sababu kazi wanafanya ya kuhubiri injili kote, mimi siwezi, hata wewe, kwa sababu huna ujuzi, lakini hao kwa kuwasaidia tunafanya hiyo kazi.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days.
Thirsty? Grab a pint of Kevina purified drinking water, safe aqua for human consumption.
Kevina Water Company is situated at Kasarani Mwiki Road, Optic 8. This is a company owned by the Little Sisters of St. Francis. We are situated right inside St. Francis Community Hospital.
We supply wholesale, different retail bottle sizes and bulky water for general use at friendly rates.
To ensure that our supply is reliable and continuous, we usually pump our water at least 10 hours a day, where the system runs continuously.
Enjoy 24-hour access to pure drinking water from our two self-service refill kiosks.
We have kiosks that dispense water for the communities. We usually sell cheap coins for our community customers. Those with cheap coins can access water at 24 hours. In both kiosks, we have two kiosks, one located at Mount Lavena Road and the other one's at Mwiki Road near St. Francis Community Hospital.
Our borehole is 200 meters deep. This one ensures that infiltration from the storm waters does not occur. Up and above, our nanofiltration is able to remove all the impurities.
We offer timely, reliable deliveries within Nairobi and its environs.
For deliveries, we are only a phone call away, and we ensure that you get your supply in time.
We are open every Monday to Friday at 8 a.m. to 5 p.m. and Saturdays from 8:30 a.m. to 4 p.m.
The system itself utilizes about 12 different pumps, where a water molecule has to pass through all of them, ensuring that the water remains of high quality to the level of human consumption.
For orders and inquiries, call us today on 0794 227 616 or 0739 134 677.
The Little Sisters of St. Francis does not do this work as a business orientation, but actually a service to humanity. So, for quality water, Kevina is the place to come.
Quench your thirst with refreshing purified drinking aqua.
Welcome to Kevina Water, where you will always get quality water to quench your thirst.
Kevina purified drinking water. Stay hydrated, stay healthy.
The Archdiocese of Nairobi covers two counties, the city of Nairobi and Kiambu counties. It covers an area of 3,721 square kilometers and is administered in 14 deaneries and several chaplaincies including prisons, National Youth Service, Kenyatta National Hospital and Kenyatta University, among others. There are 114 parishes run by both the diocesan and religious clergy. The Archdiocese serves an estimated population of well over 7.1 million people, where 4.03 million are Catholics. This population is highly cosmopolitan due to the fact that Nairobi City is the capital of Kenya, with people from all communities in Kenya and the world at large. Archdiocese of Nairobi. Vision: a united Catholic community actively living the gospel values. Mission: to holistically empower all people through evangelization and sustainable human development. Catholic Men Association, CMA. There has been notable growth in membership in the Catholic Men Association. The membership is through a series of formation sessions on spiritual, church, liturgy, constitution, and transformative mission among men. Currently, the total number of commissioned members is 26,000. Among the activities carried out is the active collaboration of men from the local churches to Archdiocese level and beyond. At the Archdiocese level, The association, in partnership with Caritas Nairobi, initiated two programs, namely the Social Development Project SDP on savings with current membership at over 4,000 and the Boy Child Mentorship Program referred to as the Beacon Boys Program BBP, with a participation in 60 parishes. There are many challenges that the boy child is facing, and these have not gone unnoticed. Media headlines have asserted that there are serious problems affecting the boy child in the present society. Subverted gender roles, identity crisis, stress, depression, street flight, drug and substance abuse, alcoholism, crime and immoral sexual orientations have become the asylum of the boy child. These youth challenges have hit the family, church, and society in a worrying trend.
This is a dream come true and is going to provide a chance for our young ones to assess quality technical skills, especially responding to the challenges facing the boy child in our society.
Catholic Men Fraternity has identified a big gap in the youth empowerment and has committed to intervene through an institution for technical training.
At one particular time we got lost. And that is the reason why we have to see now where the rain started beating us. And that is the reason why even as CMA you came up with the program or project ya Beacon Boy. Ni kwa sababu tumetambua kwamba tusiporudi katika kiini cha upotevu wetu, hatuwezi kuwa na mabadiliko. Na ndio sasa tumeanza kutafakari vile tutaweza kuwafunza vijana wetu, tena kuwapa yale yataweza kuwafanya waweze kusimama imara katika imani na katika maisha yao katika jamii kama wanaume, na vile vile waweze kusimama imara kama walimu wa dini. And that therefore we now start moving on the right tread.
When you wake up in the morning and you hear birds of the air singing and tweeting next to your window, they don't do that because they have nothing else to do. They do that because they have a song to sing. In the same vein, the reason of our convergence is not because that we had nothing else to do, but we did it because we have a purpose ahead of us.
We are very thankful for the gift we have received in trusting this great association with an archdiocesan property to bring to reality the proposed technical institute.
The project was first thought about in 2013, and great strides have been made so far to actualize it. CMA made a site visit to the project land in August 2019, presided by Reverend Father Wallace Nganga, the pastoral coordinator.
This is a project for us in the church, and that is why we are contributing together. So please, let us come together, let us support the project, and it will be for the greater good of the church, not to benefit me personally, but to benefit the entire church.
Hii ni mwito ambayo tunataka sisi wote tutembee pamoja mpaka tuhakikishe tumewacha ile legacy iko.
The institution is aimed at offering practical courses to about 1,000 students every year after O-level education.
And it will be a center like no any other in this region. It will be a very high-class technical center where we will build a good technical school for school leavers who most of the time don't know what to do after, say, Form 4.
A landmark groundbreaking was later done on 24th October 2020 and presided over by Archbishop Emeritus John Cardinal Njue. The construction works commenced and have been very impressive.
And these short ones, little ones here, may not know very well what it is all about. But anyway, by the time they reach a certain stage, they will be able to say thanks to our fathers, that they did what they did, and those who qualify will be able to say thanks be to our fathers, for without them, they would not have been able to have the access to that gift that the Lord had given to them.
This man is our opportunity to create our legacy. And when you're building a legacy, you're not building a legacy for yourself. You're building a legacy for the future.
Among the courses will include food and beverage processing, industrial designs, textile design technology, welding and electrical works, artisans, draftsmen and technicians, automotive assembly and maintenance, service technicians, plumbing, carpentry, masonry, among others.
My work is to ensure there is quality and standard in our learning institution. And I want to say this, that this far I have been involved, we have been working together with my other colleagues, and we are moving very well. Even in deciding who the name, we were there. Even deciding the curriculum, we are there. And I am committing myself that I'll continue doing my part until we realize the dream of this institution.
We want again that project to help our young people so that when you will be educating them, of course, we inform them by, of course, sharpening their intellect. We also want to support them by instilling values and discipline so that they can socially become upright people and people who help our societies. But again, we want to use this as a channel of evangelization.
The first part of Phase 1 is towards completion at a cost of 400 million shillings. So far, a total of 40 million shillings has been raised through CMA members across all the parishes.
We do not have an excuse. We have a place where we are going to put up the technical school. So what we need to do is to now bring together our resources.
We appeal that all parishes hit their targets and welcome well-wishers to partner in this noble initiative.
Hakuna mtu ameumbwa na Mungu na kuwekwa katika ulimwengu kwa bahati mbaya.
Kazi ya mwanaume is to leave a legacy. The focus of the man sio kile watu wamekula leo, ni kile watakula kesho.
We welcome all the parishes and chaplaincies to submit their balances during the fundraising ceremony on Saturday, 19th March 2022 at St. Joseph Project Site in Kamulu, along Kangundo Road, 3 kilometers past Roy Shopping Center, off Automat Supermarket. The Eucharistic celebration at 9 a.m. will be presided over by His Grace Most Reverend Philip Arnold Anyolo, the Metropolitan Archbishop of Nairobi. Come, we plant this great seed of legacy for our youth empowerment.
Ninashukuru Mungu wangu leo na nyimbo nzuri ninaimba, ili kesho nayo niwe salama, nazo sifa zako nitangaze kote.